العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وسيدنا وملكنا وولي نعمة علينا من الشاهدين والذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا، وعاف به موتانا، وأحيانا، وتمم به نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه، ونستغفرك لما لا نعلمه. أنت تعلم يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف صور الإسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاستفائية صاحب القبلة الأصلية والبهجة الأصلية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه، وسلم عليه عندما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، سلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. Ndio, ila akhir al-ayati al-maqru'a. Mal masihu, hakuwa huyu Masihi, mafahamu kama tulimweleza juzi, eh? Mal masihu hii ni laqab, ni sifa ya Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam. Mal masihu ibn Maryam, hakuwa huyo Masihi ibn Maryam ila rasulu tu, ila ni mtumi tu. Kad khalat, hakika wamepita, min qablihi, kabla yake yeye, arrusulu, mitumi mingi tu. Wa ummuhu, na mamake, siddiqa, ni siddiqa, pia ni sifa ya mamake, naye ni mwana Maryam. Kana, walikuwa hawa wawili, yakulani taama, wanakula chakula. Undhur, bas tizama we, kaifa nubayinu lahum alayat, mfahamu eh? Namna ambayo kwamba tunawabainishia na kuwekea wazi zile alayati. Thumma ndhur, kisha tena angalia, anna kaifa anna, vipi, tusrafun, wamezopondolewa na haki. Ndio yufakun, yusrafun, mfahamu, pondolewa na haki. Tunaona aya zetu, na aya zetu tuko katika kueleza sasa nani Banu Israila na wale Naswara, na hapa tuko katika manaswara kueleza malmaswara, na tukaambia mal masihu Maryam ibn Maryam illa rasulu, hakuwa huyo Masihi Ibrahim illa ni rasulun, si kitu kingine, si Mungu. Hii ni kasru qalbi kwenye kidogo kwenye ilmu balagha. Hii maana yake kwamba illa rasulu, qalbu ni nini? Mafahamu?
Ni kumzungulia mtu ile itikadi yake alionayo, ukamwambia sio ndo hii, ndio kasru qalbi, takhsisu shay'in bi shay'in, takhsisu shay'in bi shay'in, ndio maana kasri au hasri. Kuna kitu inaitwa kasri na hasri, mfahamu, kudhibiti. Takhsis shay, wenye ilmu balagha anakwambia, katika ilmu maani wanakueleza, mfahamu, takhsisu shay'in bi shay'in ndio kuhusisha kitu hiki kwa hiki. Muhammadun illa rasulu, Muhammad hakuwa ila ni mtume tu. Wama Muhammadun hana ngine, takhsis Muhammadu bin nubuwa bin risala, mfahamu eh? Takhsis imehusisha mtu kwa sifa. Ma Zaidun illa katibun, mfahamu eh? Hakuwa Zaidi ila ni katibu. Takhsis Zaidi bil kitaba, takhsis shay'in bi shay'in. Mafahamiana vizuri eh? Wazi na zile anwai zake mbalimbali tena, mfahamu hapa ni na wakawizigawanya. Samahani kidogo eh? Tuingia kwenye utaalamu kidogo, na baada ya kujua wakatueleza kwamba hizi, samahani kidogo, takhsisi zimegawanyika aina tatu, mfahamu eh? Kuna takhsisi ifradi, takhsisi qalbi, takhsisi ta'yini, wakueleza katika ilmu balagha, mafahamu, atuambia hizi zimegawanyika hapo kwa wale wataalamu. Sasa hapa imetumiwa, fahamu, kasru qalbi, kumzungua ule mtu kwa ile itikadi yake alikuwa akiitakidi, mfahamu, ukamzungua ukampeleka pahala fulani. Tumefahamiana vizuri eh? Mfahamu. Na kasri ifradi ni kuna mtu anaitakidi zitu ziwili vitatu, ukamtolea kwamba la ni hiki sizo hizo, mfahamu eh? Kuitakidi. Sasa hapa amekuja mal masihu bin Maryam illa rasulu, mfahamu, ni takhsis qalbi, kasru qalbi, kumzungua yeye itikadi yake alikitakidi kwamba Masihu ni Mungu. Sasa anamzungua huko ulioko sipo, mafahamu. Mal masihu illa rasulun, hakuwa masihu ila ni mtumi, mafahamu. Wadhihin fi lhakika illa rasulu kamthalihi min arrusul, kama mfano wake min arrusuli, mitumi almutaqaddimina wazitangulia, mafahamu. Wa innahu abdu min ibadillah, kwamba yeye ni mja katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in dhaharat almu'jizati, na ingawa alidhihirisha miujiza, mafahamu, alipawa miujiza yake ya kuonesha tuhyi almauta tubri'u alakmaha, mafahamu, wa wayanfukhu min at-tin kayati at-tayri, Mungu akampa miujiza. Sasa hii miujiza isiwapelekeni nyinyi mkamfanya ndiyo Mungu, mafahamu eh? Kwa hiyo ndio ya pekee kule kwamba yeye, na ndio maana utaona hata leo makanisani yako mambo hayo, mafahamu eh? Ya kuondosha hivi, ya kitwewe hivi, tongo kufufua, ni yale yale ambayo kwamba alikuwa nayo Nabii Allahi Isa alayhi salatu wassalam. Tumefahamiana vizuri eh? Wadhihi kwamba hata kama ana miujiza na mitume mingine walikuwa na miujiza, sasa kama nao pia wangalikuwa wao ni waungu, mafahamu. Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam alikuwa na miujiza yake, mafahamu, ya sihiri, mafahamu. Ule mwingine akapewa miujiza yake, kila mmoja akapewa miujiza yake, na isiwa pekee kwamba hii miujiza ndio ikamfanya yeye awe ndio Mungu. Tumefahamiana mina rusuli, tumefahamiana vizuri eh? Na kuonesha dalili kwamba yeye si Mungu, anisha tena wa ummuhu siddiqa, na mamake ni siddiqa. Hii pia ni sifa ya lakab ya sifa ya mamake, na hii ni daraja tukufu. Siddiqa ni daraja tukufu, ambapo kwamba ni siddiqa, yeye ni mkweli, ni mkubali ukweli, kama tuambia hapa, kathir sidqi, ni mwingi wa kusadiki, fi qawliha, katika maneno yake, na katika miongoni mwa kusadiki kwake ni yale aliyosadikisha kwa mtoto wake alipoelekeza, muulizeni huyu, akajua huyu ni mtume, huyu ni wasaddaqat bikalimatiha, mafahamu, akasadikisha kwa zile zilima alizozitamka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipo wasaddaqat bikalimati rabbihi wa kutubihi wa kanat Minal qanitin. Mafahamu? Saddaqat bikalimati rabbi, akasadikisha kwa zilima za Mola wake, kukubali. Fahamu? Liannaha tasduku biayati rabbiha, anasadiki kwa zile aya za Mola wake na zile dalili za Mola wake. Wa manzilihi waladiha, wa manzili waladiha, na ile daraja ya mtoto wake, daraja yake ni utumi. Mfahamu? Na watasaddaqat, na akasadiki mwana Maryamu kumsadiki mwanawe kwa ule utumi aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa jina la hili wasaddaqat, siddiqan ni siddiq, na hawa ni katika miongoni mwa daraja ya inakuja baada nubuwa. Ufahamu? Baada nubuwa tu ni daraja ya siddiq. Katika ile Qur'ani alituambia min Allah an'ama Allahu alayhim minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina. Mafahamu? Min alladhina an'ama Allahu alayhim, kutokana na wale ambao kwamba aliwaneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nao ni nani? Minan nabiyina. Daraja ya pili imekuja nani? Wasiddiqina. Darajatu siddiq tali baada darajati nabiyina, daraja ya siddiqina huja baada ya daraja annabiyina. Wazi, hao ni watu watukufu, daraja watukufu. Kama tujua zile daraja zina manzili, ule utukufu zina manzili, baada haya ni haya, baada hapa ni haya, baada haya ni haya. Tayeb, lakini daraja kubwa ilionayo ni siddiqa. Basi umu make siddiqa tena kana yakulani taama. Wadihin, eh? Hii ni kutoa hoja na dalili ya kuonesha kwamba Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam ile daraja mlizomfikisha kwamba yeye ni Mungu, fahamu, basi sivyo, hana sifatullahi, hana sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kana yaakulani, mfahamu, min at'am, walikuwa kila chakula na Mungu hali chakula. Hawa walikuwa wakila chakula, wakienda choni, wakikojoa, haja kubwa, wadhihin, wakilala, kuna Mungu lala, wakilala kama Nabii Allah Musa Nabii Isa akifikisha kwenye katika barabara zake kutembea kwake, akifika pahala kwenye mti basi anapumzika akalala. Mafahamu, huyu ni Mungu. Hii ni hoja, mafahamu, aitoe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahuma abdani, hawa wawili ni waja wawili, fakirani, wenye kuhitajia, muhtajan kama yahtaju annasu, kama namna wanaohitajia watu, ila taami wa sharabi. Falau kana ilahaini, lau kama wangalikuwa ni ola wawili, mafahamu, lastaghna ani taami, wangalikuasia na kutohitajia chakula, walam yahtaja ila shay'in akhar, wala hangahitajia kitu chochote, kwa sababu fa innal ilahu huwal ghaniyu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwal ghaniyu, ndiye mkwasi, hahitaji chakula, hahitaji kinwa, hahitaji kuingia chooni, hahitaji kulala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la ta'khudhuhu sinatun wala naumun, mafahamu, haumpatilizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sinatun, usinzizi, wala naum, wala kulala. Hasa ile kufanya hivi tu, kuvika hivi tu, hampati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Kisha hawa ni wenye kufa na Mungu hafi Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Wala ghana yahtaju ila wala yakunu ila, mafahamu, man yahtaju ila ta'amin fallahu hayyun bidhatihi, mafahamu. Mwenyezi Mungu hai kwa dhati zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qaimun bidhatihi, asimama kwa dhati zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghaniyun 'anil akhirina, ni mkwasi wa chochote, wa hum, na hao watu yahtajuna ilaihi, wanamhitajia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuwa malmasihu illa abdun an'amna alayhi, illa ni mja ambao kwamba tumezo mneemesha. Mtataja asili ya watu kumwabudu ghaira kwa Mwenyezi Mungu ilianza vipi na tarehe yake ni vipi. Tunaendelea na tafsiri. Undhur be Muhammad, tizama, wazi, tizama Kwa jicho la itibar. Undhur, tizama e Muhammad, kaifa, namna gani, nubayinu lahumul ayat, tunawawekea wazi wao alayati, dalili. Mfahamu eh? Ayati hapa ni adalaili, tunawekea wazi dalaili ya dalili ya kuonesha kwamba Nabii Allah Isa ni abdun an'amna alayhi ka ibadin akhirina, ni mja tumezomneemesha kama la waja ambao kwamba tuliwaneemesha wengine, isipokuwa na yeye tumemjalia ni katika tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin. Mafahamu? Thumma ndhur, kisha angalia tena, upeleleze tena, anna kaifa, mafahamu vipi, mfahamu yufakun. Anna wanatumia ni balagha, inakuja kwa maana mbalimbali. Anna aina, min aina, anna kaifa, anna mata, zinakuja zote, mafahamu wazi. Hiyo ni kama ilmu albalagha, fahamu. Ni lazima mwenye kutaka kutafsiri Qurani awe na ulumul ala, ndizo hizo hapa, mafahamu. Anna yufakuna kaifa, mafahamu, yufakuna ndio na vipi wamepondoshwa na zile za aya za Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao hawakuwa na jicho la itibar, mafahamu. Undhuru ya kwanza itizame, kuna mbili hapo tawkidi hiyo, lakini itizame undhuru ya kwanza, mafahamu. Hii ni undhuru ya kwanza, ambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia namna wamezopewa dalili hiyo, ndio kwanza undhur, mfahamu kama nilivyoeleza hapa, nubayinu alayati fanadharu alawwal inma huwa ila fi'li ta'ala fi nasbi alayati, katika kule kuwatolea dalili. Angalia uzuri kwa mafahamu ile ewe Muhammad, angalia uzuri mafahamu namna Mwenyezi Mungu aliyodhihirisha zile dalaili za si Mungu, mafahamu bi an yafakiru, wakae wafikiri sana, tafakuru fi ma baina min alayati, mafahamu zile aya zao, dalili aliyotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kule kuitakidi kwao urububia wa Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam. Fandhur, ya pili, angalia wewe Muhammad, tizama ewe Ahmad, ewe Muhammad, vitendo vyao, pamoja na kwamba fandhur, uangalie dalaili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna aliwaekea wazi, lakini wao wakavama vile vile katika rububiyati ya Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam. Thumma ndhur, angalia namna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fama undhur, angalia namna wao walipotoka, wafama wadhani, wala hawakurudi nyuma. Ile ya kwanza ni ya Mwenyezi Mungu. Wewe Muhammad, undhur, angalia vitendo vya Mungu na mapango yake ya Mungu ya kuonesha wao dalaili ambapo kwamba za wazi za kuonesha huyu ni nani. Kisha thumma ndhur, kisha uangalie wao sasa, mafahamu namna walivyo na vitendo vyao vibaya, pamoja na kuonyeshwa dalili na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri? Anna yufakun, kaifa yufakun, kaifa yufakun, namna gani ambao kwamba yufakun wamezopondolewa na nini, au yufakun wamezopondoka pia tuweza kusema vile vile, mafahamu mafuulu kwa maana ismu maalum ya fi'lu maalum, mafahamu yufakuna wamezopondolewa, au yufakuna wamezopondoka wao kwa zile aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutozitia ndani ya itibar, kutozitia ndani ya tafakkur, mafahamu ule udhalala umeshauvaa, umeshawavaa, ufahamu, ukawa mpaka umewaonyesha wamekuwa ni ama umyan, wamekuwa ni umyan, hawaoni, mafahamu wadhihini. Bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, Mwenyezi Mungu kapiga muhuri katika nyoyo zao kwa sababu wao wenyewe walitaka lile wakadia nalo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapiga muhuri bima kanu yaksibun, kwa haya ambayo kwamba yalo yachuma. Tumefahamiana? Kul, sema Muhammad, atabuduna min dunillah, mfama munamwabudu ambao kwamba sio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nafahamu tena ma la yamliku lakum dharran wala naf'a. Mfahamu? Qul atabuduna min dunillah, qul, sema wewe Muhammad, uambia hao, atabuduna min dunillah, wanamwabudu isiyokuwa Mwenyezi Mungu. Mfahamu? Atabuduna, mwanamwabudu, anaambia nani? Mtume Muhammad. Kuambia nani? Hawa Mayahudi. Ma la yamliku lakum, ambao kwamba hawawezi kuwatamalaki na kwenu nyinyi naf'an, kuwanufai, dharran wadhuru, wala naf'an, wala kuwanufaisha. Nafahamu? Qul, sema, atabuduna, je mnaabudu, min duni llah, isiyokuwa Mwenyezi Mungu, ma la yamliku. Na hapa ametumia ma, akutumia man. Mafahamu? Qul atabuduna min duni llah, ameangalia ile ya kuthra. Mafahamu? Wadhihin. Aghlabia, ametumia aghlabia. Wadhihin. Aghlabia ni zile zito malaya akili, sio na akili. Yalikitaka sema qul atabuduna min duni llahi man la yamliku lakum naf'an dharra wala naf'a. Mafahamu? Lakini ametumia ma hapa. Mafahamu? Tumefahamiana ma taabuduna li ghairi uqalaihi. Mafahamu? Wadhihin. Kwa sababu kuna uqalai na ghairi uqalai, lakini wale ghairi uqalai ni aktharu, ni wengi zaidi, ila jihati ataglibia. Tumefahamiana vizuri ha? Au kwamba vile vile ma la yamliku, hao ni hawana akili pia, ni watu kama mambo kwamba hawana akili pia. Tumefahamiana vizuri, dharran wala naf'a. Kwa sababu lianna almabudu, ule mwenye kuabudiwa, huwa alladhi, ndio ambao kwamba yurja minhu, hutarajiwa kwake yeye an-naf'a, naf'a inda adai haqihi, wakati wa kutekeleza ile haki yake ukatarajia manufaa. Mfano kama sisi tunatekeleza haki ya Mungu ili tupate thawabu. Tumefahamiana vizuri eh? Wayakhafu min adhabihi, nafahamu na kuhofia adhabu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inda taksiri fi haqihi, wakati wa kufanya taksiri wa kutekeleza ile haki yake, haki ya kuitekeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfahamu eh? Lakini hawa hawana lolote, la yadhuru wala yanfau, hawana dhuru wala hawanufaishi. Mafahamu eh? Hamutii akili nyinyi, mafahamu kuabudu zitu ambazo kwamba isokuwa Mwenyezi Mungu. Zilianza lini mpaka watu wakenda wakaabudu isokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tarikhi ituonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza baada ya kuumba aliumba viumbe zake zote. Mwanadamu ndio wa mwisho kuumbwa baada ya kuumba mbingu na ardhi, nyota, wa malaika, majini. Mfahamu mwanadamu kwa ndio akhiri makhluqun, ndio akhiri makhluq. Hata history yatuonyesha hizo, lakini history zetu za Kiislamu, si history za kishule. Mfahamu wadhihin. Mwanadamu tumefahamiana, akawekwa katika ardhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye mwanzo aliowekwa katika ardhi ni Nabii Allah Adam kwa ufupi. Mfahamu ndio yeye ndio mwisho wa kuumba. Baada ya kuumba zote hizi, sisi ndio wa mwisho baba. Mfahamu tumeshindwa na nyota, tumeshindwa na mwezi, tumeshindwa na jua, tumeshindwa na mbingu, tumeshindwa na kila kitu sisi. Sisi ndio akhiru makhluqun, sisi ndio wa mwisho tulioumbwa. Baada ya kuumba vitu zote hizo, na majini wametangulia sisi na malaika wametangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwita Nabii Allah Adam. Mafahamu kwa ufupi, kaingia peponi. Baada yake kwa sababu katolewa ndani ya pepo, akaja katika ardhi, akaanza kuzaa Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam. Baada ya kuzaa vina zake akawa ndio awwalu nabiyin ursila ila ashiratihi. Mafahamu sababu wote ni wake le. Kuna nabiyu, kuna na rasulun. Mafahamu nabiyu ni yule ambaye kwamba alitumilizwa kwa jamaa zake tu, kabila lake na jamaa zake, fa huwa nabiyun. Wa rasulun, mtume. Huyu ni ametumilizwa kwa wote, kutoka nyumbani na kwa wote. Nabiyun makhsusun, rasulun ni'am. Mafahamu wadhani al-umumu wal khusus mutlaq. Nakwambia wenye ilmu mantiki kuna al-umumu wal khusus mutlaq.
Kuna al-umumu al-khususu min wajhi, mafhumu. Hii ni al-umumu wadihin wal khususu mutlaq, mafhumu. Khususu mutlaq ni kile chote kile ni kingi, lakini kimeingia kwenye kingi zaidi, mafahamu. Ndio maana yake kile chote, fahamu. Kama kusema nabiyun ameingia kwenye rasuli, mafahamu. Pia amechukuliwa na kwenye rasuli. Rasulu ni aam, nabii ni akhas, rasulu ni aam. Aweza kuingia hata nabii katika ndani ya rasulu, lakini rasulu haingii kwenye nabii, nabii haingii kwenye rasulu, mfahamu, lakini anapatikwa kule kutoka rasulu. Ile ngulwa al-umumu wal khususu mutlaq, kama alhamdu washukru. Shukru ni aam kuliko hamdi, mfahamu. Shukru ni aam kuliko hamdi. Haya, tuendelee. Aliposhuka pale kadhaa ka nabii, wakaenda mwendo wake Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam. Nabii Adamu kwa siku akafariki, wakawa watoto wake wakaendelea wakaendelea wakaendelea, zama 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 zama, ukapatikana watu wema. Walikuwa watu wema wakiyategemea watu wema, kama sisi tunasema waliullah, auliyaullah, mawali za Mwenyezi Mungu kuwategemea. Basi wale wakapata watu wema kuwategemea, wakawa ndio kama viongozi wao, ndio nini. Sasa baada ya kufa hawa wema wakubwa hawa, wakapata tashwish fikra kwa shetani, akaja akawashawishi, akaja akafanya ighrai, akaambia mwaonaje nyinyi, nafahamu, tukaanza kuwachora hapa kwenye kuta ili muweze kuwakumbuka hawa watu wema, msije mkasahau. Sijui umeelewa vizuri. Tashwishi ya shetani hapo ikaja baada ya kupita zamani, kani hatuweki kumbusho huku kumbukumbu za hawa watu wema ili muendelee nao, msama wasi mkasahau, tuweke wachora katika kuta hizi ili mkija mwakumbuke. Sasa kwa zamani kupita kwenda kwenda kwenda, ndio wale walipokuja baadaye nao wakaona ni uongo hawa, wakawa wanaabudu. Fahadha awwal, hii ndio mwanzo watu wakaanza kuabudu ambao kwamba asokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri eh? Wazi. Hii ndio asili, ndio mwanzo kutokea jambo kama hili mpaka watu wakaenda sasa inabuduna ghaira Allah, wanamwabudu usiokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafhumu? Lakini wale ambao kwamba walioko ndani ya sawa na ibada ya Mwenyezi Mungu wakaendelea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima kupatikana wenye kuendelea na yale yale. Baada hapo, baada ya kwamba wengi wamepotea wakabaki watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akaja akamtumiliza Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam ili kuwazundusha sasa. Umefahamu? Baada ya kupata hivyo akamtuma Nabii Allah, huwa awwalu rasulin wa nabii wa Adamu wa awwalu nabiyin wa Nuhu huwa awwalu rasuli. Ndio mwanzo wa mtume kutumilizwa kwa watu wote ni Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam, kuwa kuwatanabahisha na kuwarudisha katika yale mambo kwamba walikuwa nao wakayasahau wakayatia mangine, ili awarudishe katika ile sawa ambayo kwamba alionayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu eh? Kwa hiyo basi, kwa nini mafahamu abudu vitu ambavyo kwamba haziwanufaishi wala haziwadhuru? Mafahamu kwa nini vitu kama hizo hazina maana kwenu nyinyi? Mafahamu eh? Kwanza sisi tukifanya ibada, kufanya ibada kuanzia Mwenyezi Mungu atunafuishe. Tumefahamiana wazi. Ibada Mwenyezi Mungu atupe kuogopa sio tukafanya taksir akatuadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu eh? Wazi. Sasa katika nataka watu katika kuabudu kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala wako daraja tatu. Watu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wako katika daraja tatu au anwai tatu. Fahamu eh?
Wako katika ibada ambayo kwamba inaitwa ibadatul ahrar. Kuna ubadun ibadatuhum mfano al-ahrar, inaitwa ibadatul ahrar. Kuna na ibadatul abidi, kuna na ibadatut tujar, kuna ibadatul ahrar, kuna ibadatul abidi, kuna ibadatul tujar, wafanya biashara. Kuna ibada ya wangwana, kuna ibada ya watumwa, kuna ibada ya wafanya biashara. Sallallahu alayhi. Ibadatul ahrari ni ibada za wale watu ahrar, ni daraja ya kwanza, tuiwezi hiyo sisi. Mafahamu hiyo daraja ya wenyewe hiyo, hatuiwezi hiyo ibadatul ahrar, ni ibada ya wangwana. Ni wapi waungwana? Ni wale wafanya ibada khidmatan lillah, kumtumikia Mungu. Wao ni watumwa wa Mungu. Mungu amewaambia fanya hivi na msifanye hivi, basi angalia lingine. Sijui umenielewa vizuri eh? Hawaangalii lingine, hawaangalii nafi wala angalii madhar wala angalii. Wao ni watumwa. Mungu ametutumwa sisi, ni watumwa wake, ametutamalaki na atuambia tufanye kadha, sisi tunafanya, na ametuambia tusifanye kadha, hatufanyi kadha. Kwa hivyo haya mengine atajua mwenyewe, lakini sisi ni watumwa wake na ametuweka hapa tufanye kazi yake. Hayo mengine hatuelewi. Nabii Allah Musa siku moja alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu, katika Israiliyati alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hebu nionyeshe nami kama kuna mtu zaidi wa kufanya ibada katika dunia hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada yake akamfanyisha wahi, akamwambia nenda kwa fulani na umwambie yule fulani, yule ibada zake ni wa motoni. Nabii Allah Musa katoka katika Israeli yake, katoka akaenda kule, akamwambia bwana, nimepewa salamu na Mwenyezi Mungu nilipokwenda katika munaja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanipa mfano salamu. Akamwambia hivi, na huyu bwana alikuwa anajitinda sana kwenye ibada, asema jumla ya ibada zako mfahamu basi wewe ni wa motoni. Amekutuma hilo tu? Akamwambia yeye. Akamwambia basi mimi ni mtumwa wake, ikiwa motoni ikiwa peponi, hapo atajua mwenyewe. Lakini alikwambia sifanye, akamwambia ah, basi mimi naendelea na ibada. Akarudi huko akampa salamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahamu akamwambia kwamba nimekwenda huko, yule bwana ameniambia kadhi, nimemwambia ameniambia yule hakukwambia nisifanye tena? Akamwambia niambia sifanye tena. Akanambia ah, basi mimi naendelea na ibada zake, hayo atajua mwenyewe. Nenda kamwambie sasa, mwambie jumla ya ibada zake, hata sifanye ibada sasa nitamtia peponi. Ule akaenda katoa salamu kama zile kwa Mwenyezi, kwa ule bwana. Ule bwana nakamjibu, lakini alikwambia nisiendelee. Amekwambia basi au niendelee tu. Amekwambia ni kheri, akamwambia basi mimi naenda, ni mtumwa wake, hayo utajua mwenyewe. Ndio ule Rabiatul Adawiya alikisoma idha waqatil waqia, alipoambiwa idha waqatil waqia huputa riziki, kama kutoka leo msisomi tena idha waqatil waqia. Sijui umeelewa sio? Alikisoma idha waqatil waqia sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mabama mwenye kusoma idha waqatil waqia hakosi kidogo kidogo. Tunazo sisi utajiri, tunayo Qur'ani ni tajiri basi tu, mafahamu wadhihini, mafahamu idha waqatil waqia akisoma asubuhi na jioni, mafahamu lam tusibhu faqa, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mwenye kusoma idha waqatil waqia alfajiri, mafahamu na jioni kasoma huko, basi lam tusibhu faqa, hapatikani na ufukara. Sasa alipoambiwa Rabiatul Adawiya kwamba kana kutoka leo mimi sisomi tena idha wakati, nitakuwa nasoma sasa kutarajia mapesa sasa sio kwa Mungu, sitaki tena hiyo. Hii ni ibadatul ahrari, hizo ndio ibadatul ahrari. Kawacha kusoma amina bea. Sisi hatuwezi daraja hizi mimi wazi, hatuwezi. Mnaweza? Mimi siwezi. Wewe unaweza? Siwezi. Kisha kuna ibadatul abidi. Ibadatul abidi ni wale wanafanya ibada kuogopea moto, naogopa moto, wadhihini, si nikaingia motoni bwana. Hiyo ni abidi.
Ibadatu tujar ni wale wenye kufanya ibada kutarajia mathawabu mengi mengi, mafahamu eh? Hao wanatarajia kuepuka motoni, hao wanatarajia kuingia peponi. Ule bwana kule hakuna cha pepo, hakuna cha moto, mfahamu. Atakapokunipeka yeye ndivyo nakwenda mimi, mimi ni abidi wake, mimi ni khadimu yake, mfahamu. So akinipa haya, hakunipa haya, anajua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu kama hawa insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.